Jumatatu ya wiki hii wasanii wa Bongo Movie ambao walikwenda Korea Kusini wamerejea nyumbani Tanzania, na wamerejea kwa staili tofauti. Kwa Wema, yeye ameamua kurudi kwa staili kama hii hapa. Baada ya kufika tu airport, inaonekana aliagiza mbwa wake aletwe aje kumpokea. So hii ni video ambayo Wema alishare ikimwonyesha Manunu akiwa anampokea mama yake airport.
Hapana, unabeba. Kuna hata
Watu wengi wamecheka sana kiukweli huku mtandaoni, kwa sababu unafahamu Manunu Wema ambavyo anamtreat kama binadamu kabisa. Amemfungulia mpaka page ya Instagram, na ukipita kwenye page ya Manunu unaweza ukadhani Manunu ndio huwa anaandika caption. Yaani namna ambavyo Wema Sepetu anaandika caption za Manunu, anamtengenezea hiyo picha ionekane Manunu ndiye ambaye anaandika hizo caption. Sasa you can feel the love ambayo ipo kati ya Wema na mbwa wake Manunu kwa hiki ambacho kinaonekana hapa. Manunu baada ya kumuona Wema akishuka airport, like kalikuwa kana furaha na nini ya kumpokea mama yake amerudi nyumbani. Unafahamu hivi mbwa vina akili kama watu muda mwingine, na ukivifanyia ubaya pia unaona namna ambavyo vina react, ukivipenda pia vinakuwa vinakupenda kama hivi. So nafikiri ni bondi ambayo Wema Sepetu ameitengeneza kati yake na mbwa wake Manunu, ndo hii ambayo inaleta haya yanaonekana sasa hivi. So nitakusomea comments chache uone watu wanasemaje mtandaoni. Huyu mwingine ameandika, Mungu mbariki na huyu dada aitwe mama siku moja. Mwingine kaandika, Manunu hana cha upendo wala nini, anakabusu kawozo, anataka mwambie mama yake. Okay. Mwingine ameandika, kwa hiyo kamekuja kumpokea airport, hivi Whozu anajisikiaje? Mwingine kaandika, Mungu amuone kwa jicho la tatu Wema Sepetu. Mwingine kaandika, wanyama wana mapenzi makubwa kuliko hata akina Ramadhani. Mwingine ameandika, Mungu ampe mtoto huyu dada, mbariki tumbo lake. Mwingine ameandika, Manunu naye mbea. Mwingine kaandika, kuna watu wanatamani kuwa Manunu. Mwingine kaandika, inaonekana alobaki naye alikuwa anamnyanyasa, maana anavyomshangilia kama ana dukuduku moyoni. Mwingine ameandika, namsikia baba yake Manunu eti wanapendana. So ndio hivyo, baadhi ya watu, asilimia kubwa wengi mashabiki wa Wema hapa wanamwombea walau Wema siku moja abarikiwe kupata mtoto. Imagine katoto kake kanakuja kumpokea airport kama hivi. Ni kilio ambacho Wema Sepetu amekilia kwa miaka mingi sana, lakini bado hakijapata majibu, hajafanikiwa kushika ujauzito ili azae mtoto. Una mtazamo gani kwenye sehemu ya comments hapo? Mimi naitwa Chris Favors. Make sure umetembelea website yetu kupitia www.sns.co.tz na hapa YouTube fanya kusubscribe kwa taarifa nyingine kila wakati.
Get in the know, come on and get